Binti wa mwimbaji wa muziki wa nchini Marekani R. Kelly, Joanne Kelly, amefunguka kuhusu utoto wake na baba yake aliyehukumiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono, akidai kwa mara ya kwanza kwamba yeye pia alikuwa miongoni mwa wahanga wake. Joanne mwenye umri wa miaka 26 sasa alitoa madai hayo kwenye documentary ya sehemu mbili ya kituo cha TVEI inayoitwa R. Kelly's Karma, A Daughter's Journey, ambayo ina mahojiano ya kina na ya kihisia na Joanne, ndugu zake na mama yao Drea Kelly ambaye alikuwa mke wa mwimbaji huyo kuanzia mwaka 1996 hadi 2009. Alikuwa kila kitu kwangu. Kwa muda mrefu sikutaka hata kuamini kuwa hilo lilitokea. Sikujua kwamba hata kama alikuwa mtu mbaya, angeweza kunifanyia jambo lolote, Joanne alisema kuhusu baba yake kwenye dokumentari hiyo. Nilikuwa naogopa sana kumwambia yeyote. Nilikuwa naogopa kumwambia mama yangu. Joanne hakutoa maelezo ya kina kuhusu unyanyasaji aliodai kwenye kipindi cha kwanza, lakini alisema kuwa gereza ni mahali panapofaa kwa Kelly mwenye umri wa miaka 57 kuwa, hasa kutokana na uzoefu wake binafsi. Nahisi kama sekunde moja ilibadilisha kabisa maisha yangu na kubadilisha mimi kama mtu na kubadilisha mwanga niliyokuwa nao, aliongeza. Baada ya kumwambia mama yangu, sikuenda tena huko. Mimi, kaka yangu Robert na dada yangu Ja hatukuenda tena huko, na hata hadi sasa najitahidi sana kukabiliana na hili. Kwenye sehemu ya pili ya kipindi hicho, Joanne alidai kuwa alikuwa na umri wa miaka 8 au 9 alipokutana na unyanyasaji wa kingono kutoka kwa R. Kelly. Nakumbuka tu kuamka na kumwona akinipapasa, alikumbuka huku akitoka machozi. Sikujua la kufanya, kwa hiyo nikalala tu na kujifanya nimesinzia. Joanne alisema kuwa alipoamua kumwambia mama yake kuhusu unyanyasaji huo mnamo mwaka 2009, walikwenda polisi na kuwasilisha malalamiko kwa siri. Hawakuweza kumshtaki kwa sababu nilichelewa mno. Kwa wakati huo maishani mwangu nilihisi kama nilisema kitu bure, alisema. Kelly kupitia mawakili wake amekanusha vikali madai hayo, akisema mke wake wa zamani alitoa madai hayo miaka mingi iliyopita na alikaguliwa na idara ya watoto na huduma za familia ya Illinois na alionekana kuwa hayana ukweli. Na watayarishaji wa dokumentari hiyo hawakumfikia Kelly au timu yake ili kumpa nafasi ya kukanusha madai hayo yenye kuumiza. Msanii huyo wa Ignition kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 31 katika gereza la FCI Butner Medium huko North Carolina. Awali alihukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani mwaka 2022 baada ya kupatikana na hatia ya makosa ya utapeli na ulanguzi wa kingono. Mwaka mmoja baadaye alihukumiwa miaka 20 kwa makosa ya shughuli haramu za kingono pamoja na makosa matatu ya kutengeneza pornography iliyoonyesha akimnyanyasa mtoto mdogo. Jaji alikataa ombi la mwendesha mashtaka kwamba Kelly atumikie vifungo hivyo mfululizo. Badala yake akaamua kwamba atatumikia vifungo vyote kwa wakati mmoja na mwaka mmoja wa ziada. Baadaye jaji alikataa rufaa ya Kelly kuhusu kifungo mwaka 2003. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.